بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Rajab mwaka wa 1443, katika silsila ya Duruus za Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Kalimullah Musa alayhi salatu wassalam. Tulimalizia katika kikao kilichopita kuzungumzia kisa cha Musa alayhi salatu wassalam alipofika Madian na yale yaliyojiri baina yake na wale wanawake wawili aliowaona wakichunga mbuzi zao ili wasitangamane na mbuzi za watu wengine mpaka wamalize kunywesha wanyama wao kisha wao waingie. Kawasaidia Allah subhanahu wa ta'ala, akakadiria akaitwa na baba yao mpaka kufikia kutaka kumwozesha mmoja katika binti zake, akakubali kwa kuwa atamfanyia kazi miaka waliosikizana. Musa alayhi salatu wassalam akabakia Madian kwa ahadi walioahidiana na yule aliyempokelea Madian na kumwozesha binti yake. Baada ya kumaliza muda wake, Musa alayhi salatu wassalam alitamani sana kurudi kule alikozaliwa Misri, kwa sababu ndiko jamaa zake waliko. Amewacha familia yake Misri. Kwa alipomaliza na kutimiza kazi yake kwa ukamilifu zaidi, akakaa kipindi alichokaa Madian. Allah subhanahu wa ta'ala hakutaja miaka aliyokaa Madian, bali alisema falabitha sinina fi ahli Madiana, kwa alikaa miaka, bimaana ile miaka waliokubaliana kufanya kazi kwa yule bwana, na pengine alizidisha zaidi ya miaka hayo, lakini hatukutajiwa alikaa miaka mingapi. Akataka kurudi kwao Misri akiwa hajui ni kipi alichokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua na kumfikishia katika daraja, kumjaalia kuwa ni katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, mpaka kumfikisha katika daraja ya kuwa azungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Kharaja min qaumihi khaifan yataraqab. Nataka tukumbuke kuwa Musa alitoka kwa watu wake Misri akiwa na hofu, aangalia kulia na kushoto asije akapatikana. Miaka imepita mingi, hajui Musa alayhi salatu wassalam kuwa Allah jalla fi ula sayunadihi wa sayukallimuhu wa sayunajihi. Hajui kuwa kule anakokwenda ndiko atakuja kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala na kusikia sauti yake moja kwa moja Musa alayhi salatu wassalam katika bonde lililobarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fasara bi ahlihi wa ma'ahu qati' min al-ghanam muttajihan ila Misr. Musa kamchukua mkewe wakaondoka akiwa na mbuzi zake kidogo aelekea Misri. Hatukutajiwa sisi katika kitabu cha Allah wala sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Musa alikuwa na watoto katika kipindi hiki au la, Allahu a'lam. Katika vitabu vya Ahlul Kitab wao wataja kuwa alikuwa na watoto wawili, pamoja na mke wake katika safari kama hii. Fallahu a'lam. Almuhim, kharaja bi ahlihi ila Misr, alitoka na watu wake kuelekea Misr, mke wake akiwa naye waelekea Misr. Allah subhanahu wa ta'ala akataja katika kisa cha Musa alayhi salatu wassalam kuwa njiani walipokuwa waelekea Misr, akawaambia wale aliokuwa nao katika watu wake, inni anastu nara. Musa alayhi salatu wassalam akawaambia inni anastu nara, kwa mimi kama naona kuna moto pale, na hili jambo hakuna yeyote aliyekuwa akiliona isipokuwa Musa alayhi salatu wassalam. Allah akilieleza tukio hili katika suratul Qasas asema, falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi at-turi nara, basi alipomaliza muda wake na akasafiri na ahli zake, aliona moto upande wa mlima wa Tur. Qala li ahli imkuthu inni anastu nara la'alli atikum minha bi khabarin au jadhwatin minan nari la'allakum tastalun. Akawaambia ahli zake, ngojeni hapa, mimi nimeona moto, labda nitakuleteeni kutoka huko habari au kijinga, ni kipande cha moto, ili mpate kuota moto. Kwa Musa alayhi salatu wassalam, kwa maneno haya aliyoyazungumza kuna faida hapa yapatikana. Mwanzo, anna Musa kana taihan fi tariq. Hapa yaonyesha Musa alikuwa amepotea njia. Kwa mara nyingine hajui njia ya kurudi. Sababu yataka tufahamu ametoka mara moja peke yake Misri mpaka kufika Madian, na hii itakuwa njia iliyopita mara ya pili, na si rahisi kwa mtu ambaye mara mbili tu kupita njia akawa ashaijua ile njia vyema. Na yataka tuelewe safari wakati ule ilikuwa kwa njia ile ambayo nyinyi mwafahamu. Kwa hiyo Musa alikuwa amepotea, na ndio maana akasema la'alli atikum minha bikhabar, huenda nikawaleteni habari, kwa sababu pengine yule mtu aliyoko pale katika ile sehemu iliyo na moto atakuwa yuwajua njia, tumuulize atuelekeze katika hii njia. Na katika sura Taha, au ajidu ala an-nari huda, yani man yahdini at-tariq, au pale katika ule moto nikapata yule atakayeniongoza njia. Kwa hivyo hapa tuona kuwa Musa alikuwa amepotea njia, hajui ile njia anayokwenda itamfikisha Misri au la. Jambo la pili, dhulmatul layli shadid, kulikuwa na kiza sana, na kwa sababu hiyo alihitaji kipande cha moto ili apate kuweka ule moto waone angalau nuru. Kadhalika albardu kana shadidan, kulikuwa na baridi sana. Kwa sababu hiyo Musa alayhi salatu wassalam akawaambia watu wake, la'allakum tastalun, ili mpate kuota moto, sababu kulikuwa na baridi. Kwa hizi au haya yote waeleza wanawavyuoni. Na pia kuna faida hapa, anna ahla Musa lam yubsiru an-nar, mkewe Musa au wale jamaa zake Musa pale hawakuuona ule moto. Aliyeuona moto ni Musa alayhi salatu wasalam peke yake, wengine hawakuuona ule moto. Na ndiyo maana hapa Musa alayhi salatu wasalam, angalia diqa katika taabiri ya Quran, akasema inni anastu nara, mimi naona moto pale. Hakuambia jamaa zake hamuoni ule moto pale. Hakuna mtu yuona moto, anayeona ule moto ni yeye peke yake. Wenzake alikuwa na yeye pale, mkewe na walikuwa hawauoni ule moto.
Aliyekuwa akiuona ule moto ni Musa alayhi salatu wassalam peke yake. Na wengi katika wanaovyuoni wakasema kuwa ile ni karama Allah amemkirimu nayo Musa alayhi salatu wassalam kutoka kwa Allah. Hakuna anayeiona isipokuwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Tayib, Musa akaelekea kwenye sehemu ambayo ameuona ule moto, Jabal Tur. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza tukio hili asema: falamma ataha nudiya min shati'il wadi al-ayman fi al-buq'ati al-mubarakati min ash-shajarati an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Basi alipofikia ile sehemu ya moto, alipofikia Musa alayhi salatu wassalam, aliitwa kutoka ng'ambo ya bonde la Kuliani katika eneo lililobarikiwa kutoka kwenye mti. An ya Musa, ewe Musa, inni ana Allahu rabbul alamin, hakika mimi ni Allah Mola wa ulimwengu wote. Hamuoni, lakini asikia sauti ya Allah subhanahu wa ta'ala azungumza na yeye. Inni ana Allahu rabbul alamin wa an alqi asak, natupa chini fimbo yako. Amri. Falamma raaha tahtazzu ka'annaha jannu walla mudbiran wa lam yu'aqib, basi alipoiona ikitikisika kama nyoka, kitupa ile fimbo likageuka joka kubwa latembea hivi. Musa alipoona akarudi nyuma, wala hakuangalia, arudi nyuma ataka kukimbia. Ni jambo limemgutua, nyoka mkubwa, fimbo alikuwa anaibeba imegeuka nyoka. Akaambiwa, ya Musa aqbil wala takhaf innaka minal aminin, ewe Musa njoo mbele wala usiogope, hakika wewe ni miongoni mwa waliosalimika. Amani tu hapo hapo. Allah subhanahu wa ta'ala kama mrudi, wala usiogope. Usluk yadaka fi jaybika takhruj baydaa min ghairi su wadmum ilayka janahaka min arrahb, ingiza mkono wako katika mfuko wako. Naingiza huko. Jaib ni sehemu ya juu ya nguo ambayo waingiza kichwa, si mfuko huu, hii sehemu ya juu. Aingize mkono wake ndani, utatoka mweupe pasipo na ubaya. Wadhmum ilayka janahaka min arrahab, najiambatishe mkono wako ukihisi uoga. Bimaana ukiingiwa na hofu wakati wowote, kama wazungumza na Firaun, shika tu hii sehemu, nitakuondolea hofu yako yote ukiwa mbele ya Firaun. Fadhanika burhanani min rabbika ila firauna wa malai, basi hizi ni dalili mbili zitokazo kwa Mola wako kumpelekea Firaun na wakuu wa umma wake. Innahum kanu qauman fasiqin, hakika wao walikuwa ni watu mafasiq waliotoka nje ya taa ya Allah. Musa akasema, qala rabbi inni qataltu minhum nafsan fa akhafu an yaqtulun, akasema ee Mola wangu, hakika mimi nilimuua mtu katika wao, kwa hivyo naogopa wataniua wale. Bimaana ni kama Musa alitaka kuingia Misri bila kujulikana nani na kina Firaun kuwa amerudi pale Misri, ana hofu pengine waweza kumuua, hawajasahau. Na Firaun ufalme wake ulikuwa na umri mrefu sana. Musa akaenda karudi, bado Firaun yuko pale pale kwenye kiti chake. Alikaa muda mrefu sana katika ufalme wake. Qala rabbi inni qataltu minhum nafsa fa akhafu an yaqtulun. Tunasema kuna viongozi madhalim. Firaun alikuwa dhalim mpaka mitume wakimuogopa kwa dhulma alizokuwa nazo, muovu.
Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana فأرسله معي رد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون. Na hii ndiyo shafaa iliyo bora kabisa ya ndugu kumwombea ndugu yake. Sa Musa alipopewa utume alikuwa Harun hajapewa utume. Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe utume Harun. Hakuna ndugu aliyemfaa ndugu yake, wala haitatokea kama Musa alivyomfaa ndugu yake Harun kumwombea Allah mpaka akapewa daraja ya kuwa nani? Ni mtume katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Ndugu yangu Harun ni fasihi zaidi ulimi wake kuliko mimi, kwa sababu wasema kuwa Musa alikuwa na kithembe katika ulimi wake, na ndiyo katika jambo ambalo Firaun alikuwa akimtia nalo dosari Musa, wala sio dosari, ni kuwa akisema am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wala yakadu yubin, hata afikia karibu atumuelewi wazungumza nini huyu, si mimi mbora kuliko yeye. Firaun alikuwa akifanya. Yani haya mambo ya kudharau watu wa haki yalianza zamani huko katika watu wa jahiliya na mpaka leo. Kwa akamuomba Allah kuwa Harun ana fasaha zaidi ulimi wake kuliko mimi, fa arsilhu ma'i rida an yusaddiquni, basi mtume ende na mimi kunisaidia ili anisadikishe kuwa mimi ni mkweli katika ndio kuja nayo. Inni akhafu an yukadhibun, hakika mimi ninaogopa watanikadhibisha wale. Qala sanashuddu 'adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultana fala yasiluna ilaykuma biayatina antuma wa man ittaba'akuma alghalibun. Allah akamwambia tutautia nguvu mkono wako kwa ndugu yako, sanashuddu 'adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultana, na tutakupeni madaraka, fala yasiluna ilaykuma, hata wasikufikieni, biayatina antuma wa man ittaba'akum alghalibun, kwa sababu ya aya zetu nyinyi na watakao kufuateni mtashinda. Hii ninakuhakikishia mwenda kushinda. Wakiwakanusha nitawapa ushindi na nusra. Hii ni sehemu katika sehemu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza yale yaliyojiri wakati Musa alayhi salatu wassalam alipokuja katika Jabal Tur. Na katika sura Taha Allah subhanahu wa ta'ala asema wa hal ataka hadithu Musa, na je imekufikia habari au hadithi ya Musa? Idh ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin au ajidu 'ala an-nari huda. Alipouona moto akawaambia watu wake, ngojeni, mimi nimeuona moto, huenda nikakuleteeni kipande, yani kijinga cha moto kutoka katika huo moto, au nikapata uongofu kwenye moto, hata yule ambaye atakayeniongoza. Na kweli alipata uongofu mkubwa mno kwa kujaliwa kuwa mtume katika mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Falamma ataha nudiya ya Musa, basi alipofikia akaitwa, ewe Musa, inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddas tuwa, hakika mimi ndiye Mola wako, basi vua viatu vyako, kwani upo katika bonde takatifu la Tuwa. Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, na mimi nimekuchagua wewe, basi sikiliza unayofunuliwa, huu wahi usikilize makini. Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri, hakika mimi ndiye Allah, si mwingine anayekuzungumzisha, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi tu, basi niabudu mimi.
Na usimamishe swala kwa ajili ya kunikumbuka mimi. Kwa amri ya kwanza amrishwa Musa fanya nini? Asimamishe swala ili kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Na mitume wote wa Allah alayhi salatu wassalam waliotumilizwa walifaradhishiwa ibada ya swala mpaka umma huu wetu, walillahi alhamdu wal minna. Na hii ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mara wakumbushwa warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni neema. Na kuna baadhi ya watu jambo la swala walifanyia madharau, wachakuwa yalla yalla yusali. Kuna wengine hawaswali kabisa. Alhamdulillah alladhi afana mimma ibtalahum bihi. Au watu waishi na dhiki. Wewe mtu asifanye ibada ya swala aishi kwa dhiki sana, ajua mwenyewe ile dhiki anayoipata. Inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a, hakika kiyama kitakuja bila shaka, nimekaribia kukificha ili kila nafsi ilipwe kwa iliyoyafanya. Hakuna anayejua kuhusu siku ya kiyama isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa itakuwa dini. Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatarda. Kwa hivyo asikukengeushe na hiyo kiyama yule ambaye hakiamini na akafuata matamanio yake ukaja kuangamia. Kisha akamuuliza, wama tilka biyaminika ya Musa, na nini hicho kilichomo mkononi wako wa kulia ewe Musa? Ana nini? Ana fimbo ameibeba. Una nini hapo? Si kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ajui, ajua, lakini kuna habari kubwa zaje hapo. Qala hiya asaya, akasema hii ni fimbo yangu, atawakkau alaiha, naitegemea, bimaana nikichoka naitegemea. Wa ahushu biha ala ghanami, na ninaangushia majani kondoo na mbuzi wangu. Walia fiha maaribu ukhra, tena inanifaa kwa matumizi mengine mengi sana, na matumizi mengi nayo, ana matumizi mengi sana, atumie ile fimbo yake. Al-asa kadhalika liman asa, kwa ina matumizi mengi ile fimbo. Akajieleza pale matumizi ya fimbo yake, nafanya hivi nafanya hivi nafanya hivi. Qala alqiha ya Musa, Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha kwamba itupe ewe Musa hiyo fimbo. Faalqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, akitupa mara ikawa nyoka anayekwenda mbio, akitupa ingeuka nyoka. Qala khudhha wala takhaf, akamwambia ikamate hiyo fimbo wala usiogope, chukua hiyo fimbo. Sanu'iduha sirataha alula, tutairudisha hali yake ya kwanza, tutairudisha vile ilivyokuwa. Beba beba, ikarejea ikawa nini? Fimbo vile vile. Wadhmum yadaka ila janahika takhruj baydaa min ghairi su'in ayatan ukhra, na uambatanishe mkono wako, tia mkono wake hapo ndani, utatoka mweupe pasi na kuwa na huo ni umuhimu min ayabra, ili tukuonyeshe baadhi ya miujiza yetu mikubwa. Hii ni baadhi tu. Idhhab ila fir'auna innahu tagha, nenda kwa Firaun kwani hakika yeye amepindukia mipaka. Nenda kamfanyie dawa, nenda kwa Firaun. Qala rabbi shrah li sadri, Musa akasema e Mola wangu nikunjue kifua changu. Sababu kumlingania mtu aliye na kibri kama Firaun yatakuwa na kifua kipana sana, uweze kustahamili yale maudhio utakayoyapata. Wayassir li amri, na unifanyie nyepesi kazi yangu isiwe nzito kwangu. Wahlul uqdatan min lisani, wahlul uqdatan min lisani, na ulifungue fundo lililo katika ulimi wangu. Tumetaja kuwa Musa alikuwa na kithembe, Maana ulimi wake alikuwa na uzito katika ulimi wake anapozungumza. Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuondolee lile fundo katika ulimi wake. Yafqahu qawli, wapate kufahamu maneno yangu nitakayowaambia ulionituma. Waj'al li waziran min ahli, na nipe waziri, yani msaidizi katika watu wangu, Haruna akhi. Kisha akamchagua Harun ndugu yangu, pia mfanye mtume yani katika hili jambo. Ushdud bihi azri, kwa yeye niongezee nguvu zangu ili nipate kuwa na nguvu kupitia ndugu yangu. Wa ashrikhu fi amri, na umshirikishe katika kazi yangu. Kay nusabbihaka kathira, ili tukutakase sana, wanadhkura kathira, na tukukumbuke na kukutaja sana. Innaka kunta bina basira, hakika wewe unatuona. Hapo hapo Allah akamwambia qala qad utita su'laka ya Musa, akasema hakika umepewa maombi yako ewe Musa, yote hayo nakupa. Wala qad mananna alayka marratan ukhra, insha Allah amkumbusha, na hakika tulikwisha kufanyia ihsani mara nyingi, tumekufanyia wema mwingi sana wewe. Idh auhaina ila ummika ma yuha, kamkumbuka, amkumbusha jambo ambalo bila shaka hakuna mtu yeyote atalikumbuka wakati alipozaliwa, pale tulipomfunulia mama yako yaliyofunuliwa. Aniqdhifihi fi tabuti faqdhifihi fi al-yammi falyulqihi al-yammu bis-sahili ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun la. Akaeleza mengi ambayo tushawahi kueleza huko, lakini mwisho hapa akamwambia Musa, wastana'tuka, na nimekuchagua wewe kwa ajili ya nafsi yangu. Idhhab anta wa akhuka ayati wala tania dhikri, nenda wewe na ndugu yako pamoja na aya zangu, wala msichoke kunitaja na kunikumbuka. Idhhaba ila fir'auna innahu tagha, nendeni tena, rejelea kwa Firaun, hakika yeye amepindukia mipaka. Faqula lahu qawlan layyina. Hapo kuna faida kubwa sana. Faqula lahu qawlan layyina, mwambieni maneno laini, kwa sababu hivi ndiyo viongozi wanavyonasihiwa kwa maneno laini. Sababu yule kiongozi ana uwezo yeye wa kuamrisha chochote, yeye ndo kiongozi, funge, ua, kata kichwa, nyonga. Kwa ukienda kule kazungumze naye kwa maneno laini, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akazingatia au akaogopa. Tena nenda kamwambie yeye Firaun, faqula lahu qawlan layyinan. Na hapa pia wapata faida nzuri sana, sio kukaa kipembeni ukaanza kukusanya watu, ukaanza kuwatia watu chuki dhidi ya yule kiongozi na kadha. Nenda kwake, kamueleze Firaun, kamfikishie dawa Firaun mwenyewe kwa maneno laini. Na kama kulikuwa na kiongozi muovu hakutatokea mfano wa Firaun. Na hivyo hivyo Allah akamwambia nenda kamwambie maneno laini. Leo yule anayemtusi kiongozi ndio aonekana yeye ni shujaa, wewe utakuwa shujaa zaidi ya Musa. Na Mola wake Rabbul Alamin Subhanahu wa Ta'ala amwambia faqula lahu qawlan layyinan, amwambia yeye na ndugu yake Harun, nendeni mkamwambie maneno laini. Mwambie nani? Firaun. Wa Musa alayhi salatu wassalam akatoka pale akiwa amebeba ile risala. Na katika hili tukio la yeye kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala muna faida nyingi sana ambazo wanawavyuoni wazitaja. Yatosheleza miongoni mwa faida ithbatu sifati al-kalami lillahi subhanahu wa ta'ala, kuthibitisha sifa ya kuzungumza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa Allah azungumza. Wa annahu kallama Musa, alizungumza na Musa, na kwa sababu hiyo Musa huitwa nani? Kalimullah, aliyezungumza na Allah subhanahu wa ta'ala.
Wallahu jalla wa ala yatakallamu mata shaa kaifa shaa bima shaa. Na Allah subhanahu wa ta'ala azungumza wakati wote anapotaka, kwa namna yote anayotaka yeye, tena kwa maneno anayotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Ama wale ambao wasema kuwa kilichokuwa chazungumza pale ni mti, wako katika ahlul bid'ah wanaosema walikuwa wazungumza ni mti na Allah aliumba maneno akayaweka kwa ule mti. Wengine wasema ni malaika alikuwa akizungumza na yeye. Haya yote ni batil na uongo tu, haingii hata katika akili mtu anayesoma Quran kuwa hapa ni mti au ni malaika. Utasema nini? Innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Mtu yaweza kusema hivyo? Au malaika wasema innani ana Allah, yani mimi ni hakika mimi ni Allah ndiye ninayezungumza na wewe. Kwa hivyo hapa kuna kuthibitisha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya kuzungumza, na hii ni faida kubwa sana ya aqida ambayo tuipata katika hii sehemu. Wallahu almusta'an. Tayeb, baada ya Musa alayhi salatu wassalam kuchukua amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sasa ana jukumu la kwenda kufikisha kwa Firaun zile habari. Kwa akatoka pale akaelekea Misri akiwa ni mtume wa Allah alayhi salam, aenda kumfikishia ujumbe Firaun. Insha Allah taala katika kikao kitakachokuja tutaanza kuzungumzia risala ya Musa atakayoifikisha kwa Firaun na yale yaliyojiri baina ya Musa alayhi salatu wassalam na Firaun. Biidhnillah taala tutakuja kuzungumza katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.